Jamaa government.
Baada ya wananasa kuahirisha ziara yao ya pwani hii leo, vinara wawili wa muungano huo Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula walikuwa katika hafla tofauti za mazishi wakigusia pakubwa maandalizi ya marudio ya uchaguzi wa urais. Wetangula aliyekuwa Tongaren anasisitiza iwapo matakwa yao hayatazingatiwa watasusia uchaguzi huo wa tarehe 26 mwezi huu.
Tarehe 1 mwezi wa 11 kama kura haijapigwa, na sisi tumesema kama hawatoi sheria wanaweka, kama kiwanja haiko sawa hatutakuwa na kura.
Na licha ya Rais Uhuru Kenyatta kusema iwapo uchaguzi huo hautaandaliwa tarehe 26 ataendelea kuhudumu kama rais, Wetangula anasema spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ndiye atachukua usukani kama rais.
Na ikifika tarehe 1 mwezi wa 11 Uhuru anafunga virago anarudi Katundu, wakati yake itakuwa imekwisha.
Kwa upande wake Kalonzo Musyoka aliyekuwa katika hafla ya mazishi eneo la Tseikuru kaunti ya Mwingi anasisitiza ni sharti makamishna wa IEBC waliopatikana na hatia ya kuhitilafiana na uchaguzi mkuu mwezi wa 8 waondoke kutoka kwa tume hiyo kabla ya kurejelewa kwa uchaguzi. Aidha, Kalonzo amepuuzilia mbali orodha iliyotangazwa na IEBC ya maafisa watakaosimamia uchaguzi huo akidai ni ya kuwafunga macho. Viongozi walioandamana na vinara hawa wa NASA wakisisitiza kuwa maandamano yao yataendelea.
Kama iko mchezo kwa kiwanja na referee anapendelea upande moja, hiyo mchezo itakuwa sawa sawa? Hiya sawa, kiwanja ambayo iko sawa, kila kitu inafanyika iwe kila mmoja wetu ana enjoy the same privilege.
Wananasa waliahirisha ziara yao eneo la pwani leo na kesho. Mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa Mohamed Hatimi akisema walipokea taarifa kutoka afisi kuu ya muungano wa NASA jijini Nairobi kuwa mkutano huo umeahirishwa kutokana na sababu zisizoepukika. Hata hivyo, duru za kuaminika zinasema mkutano huo umeahirishwa kutokana na hatua ya chama cha Jubilee pia kuandaa kampeni zake wikendi hii katika kaunti ya Mombasa. Ruth Njuguna, Nipashe Wikendi.